Mashindano ya vijana watoto ya kuogelea ambayo yamefanywa chini ya uongozi wa chama chetu cha taifa cha swimming, Tanzania Swimming Association. Na kwa kusema kweli, ni kwa kifupi tu niseme ni mashindano yaliyofana sana sana na ya kupigiwa mfano. Kinachonifurahisha zaidi ni jinsi ambavyo watoto wamejitoa, na watoto wadogo kwa kusema kweli, kwa sababu unazungumzia watoto wa miaka 5 mpaka 7 na wale wakubwa wana miaka 10 mpaka 12. Lakini jinsi walivyojitoa, jinsi walivyoshiriki, jinsi ambavyo wameonyesha ushindani ni jambo kusema kweli la kufurahisha sana sana sana. Na napenda niongeze sasa, si watoto tu, wazazi. Wazazi jinsi walivyojitoa kuja kuhamasisha watoto wao kuchangia ni jambo la kufurahisha sana sana, na ningependa niwapongeze wazazi kwa hilo. Ombi langu na rai yangu kwa wazazi, huu ni mfano bora wa kuendeleza michezo. Kwamba mtoto anaanza mapema, lakini mtoto anaona mapenzi ya wazazi katika kutaka afanye vizuri kwenye michezo. Naomba sana wazazi, kwa kusema kweli, wafanye hivi kwa michezo mingine pia. Unaweza ukasema ni ngumu, huna uwezo labda wa kumnunulia vifaa mtoto wako, lakini huna uwezo wa kumsindikiza mtoto aende mpirani akacheze, aende akaogelee, aende akacheze netball, aende uwanjani kwa kweli hili jambo hapa limenifurahisha sana. Wazazi kwa nguvu zao wanaweza wakasukuma mchezo. Ukiangalia mafanikio ya swimming leo, kuogelea, ni wazazi. Wanasaidia watoto wao, wanawapeleka watoto wao kuswim. Wakati mwingine wanawasafirisha hata watoto wao waende kufanya mazoezi zaidi na wakashindane. Kwa ni jambo la kheri na ni jambo kubwa sana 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 kwa nchi yetu. Nawapongeza sana. Naomba sana hilo iwe ni jambo la kulishabikia kusudi wazazi wengine nao wafanye vingine kwenye michezo yote. Msindikize mtoto basi anapokwenda pembeni hivi anacheza, umshangilie. Ndio watoto nao wanapata nguvu. Kiujumla nchini kwetu bado uwekezaji wetu kwenye michezo bado mdogo. Ni wajibu wetu kama viongozi kujitahidi. Na kwa sasa hivi kila mmoja anaona jinsi ambavyo serikali yetu inavyojitahidi kuwekeza kwenye michezo. Ukiangalia bajeti ya mwaka huu, nataka nizungumze kwa uwazi kabisa, haijawahi kutokea. Mara 8 zaidi ya bajeti za nyuma. Kikubwa mwaka huu imekwenda kwenye kutengeneza viwanja. Sawa, tunaanza. Kwa hiyo huko mbele ya safari kadiri inavyozidi kwenda, tutaendelea na kusisitiza yale mambo muhimu. Moja ni coaching ya michezo yote. Mtoto akianza, sasa mtoto anaanza miaka 7, miaka 5 hapa, akifika miaka 10 tayari anaujua ule mchezo kwa ndani, kinachobakia labda ni kuongeza nguvu tu. Na michezo yote ni hivyo hivyo. Mpira unataka hivyo hivyo, ngumi zinataka hivyo hivyo, kukimbia kunataka hivyo hivyo, netball inataka hivyo hivyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba jitihada hiyo ipo na tunaona sio siri jinsi ambavyo serikali yetu inavyojitahidi chini ya uongozi wa rais wetu kuendeleza michezo, na ni matumaini yangu kwamba tutakwenda na jambo hili, mfumo huu. Na nasisitiza wazazi wasaidie sana sana katika kuchangia na kuhamasisha michezo.
Mashindano haya tumepata mafanikio makubwa. Kwanza, washiriki walikuwa wengi, washiriki 261, vilabu 15 kutoka Tanzania, Mwanza, Zanzibar, Arusha na Dar es Salaam, na tumeweza kuvunja national record 27. Hii haijawahi kutokea tangu mashindano hayo yaanze, na hii inaonyesha kwamba ubora wa waogeleaji wetu, ubora wa makocha wetu unaongezeka, na hii inatupa chachu kuendelea kuweka nguvu zaidi kuwaendeleza makocha wetu ili waweze kutengeneza vipaji vingine zaidi ya hivi. Haya mashindano ndio ya mwisho kwenye msimu wetu wa mwaka. Msimu wa kalenda yetu ya mashindano ndio imeisha mwezi huu. Sasa tunaanza kalenda ya mwaka 2024-25 na mashindano yetu ya kwanza yatakuwa Septemba, National Open Championship. Lakini pia kuna timu ya taifa ambayo itakwenda kushiriki mashindano ya kanda ya Afrika Mashariki na Kati mwezi wa 10, na mwezi Disemba mwaka huu kuna timu ya taifa itaenda kushiriki World Swimming Championship kule Budapest, Hungary.
Kwa kweli niseme kwamba mashindano yamefanikiwa 97%, 3% naacha zile vitu vidogo vidogo ambavyo vimetokea, lakini kwa upande wa watoto wamefanya vizuri sana, wame break record nyingi sana ambazo zilikuwa zimesetiwa muda mrefu. Hii inaonyesha jinsi gani coaches wanafanya kazi sana kuhakikisha kwamba watoto wao wengi wana qualify katika mashindano ya national yajayo ambayo yatafanyika mwezi wa 9 hapa hapa katika bwawa hili. Na upande mwingine wa administration, kwa kweli niseme kwamba TSA tumeweza kufikia lile lengo letu, lakini bado nadhani tutaongeza zaidi katika mashindano yajayo. At least mashindano haya yafike watoto 300 mpaka 400 kwa wakati mmoja.
Huu yamekuwa ni mashindano yenye changamoto kubwa sana. Tumeona vijana wengi wamevunja rekodi zilizokuwepo huko nyuma, wamejitahidi sana, na sisi kama Lake Victoria Sports Club tumekuja kushindana, hatukuja kushiriki. Kila mmoja amejionea jinsi vijana walivyofanya vizuri. Nawapongeza sana vijana wangu, lakini pia nawapongeza sana chama cha mchezo wa kuogelea kwa maandalizi yao waliyofanya. Tunaona mchezo huu sasa unakuwa, tunakuelekea huko sasa vijana tutapata timu nzuri sana ya taifa ambayo itakayoenda kushindana katika mashindano ya dunia.
Nilikuwa naogopa kidogo, lakini bado nimeweza kuogelea, nimepata medali na nimefurahi sana kwamba nimeweza kuona watu wengine wanavyoogelea.